Wako hawa, ukaweze kuyaleta mausia yako yapenye katika vilindi vya mioyo ya kila mmoja, ili kwamba hatimaye yale uliyokusudia yote yatufikie leo, kwamba Mungu maisha yetu yakaweze kutengenezwa na tukaweze kuwa salama mbele zako tukiwa safarini kwenda mbinguni. Basi nakushukuru kwa sababu utakuwa pamoja nasi na utanena nasi, tutaisikia sauti yako ewe Mungu wa mbinguni, ukipata kutuelekeza sawasawa na kweli yako. Basi pokea sifa na utukufu kwa jina la Yesu Bwana tumeomba, amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Twaendelea na somo letu la ibada katika sehemu ya maombi, na tumefika mbali sasa. Kwa wale ambao labda majuma mawili matatu labda unaweza kuwa haukupatikana, kama vile ndugu yetu Kombe pale na mama na Loisi hapa. Kuna mwendo ambao tumepiga kiasi, na kiukweli ni kwamba hatuwezi kurudi huko tukayafikia tena yale ambayo tulijifunza. Lakini hata hivyo, labda yale ya juzi Jumapili tuliangalia habari za kuomba katika utiifu na uaminifu, na tukasema kwamba maombi ya waumini, maombi ya Wakristo yanaenda pamoja na maisha yao ya kila siku. Maisha ya muumini ya kila siku yana umuhimu sana, vile ambavyo mtu anayaishi wakati ambapo ameingia ama amesimama mbele za Mungu. Tunapomuomba Mungu, tunapomimina mioyo yetu mbele za Mungu, hatufanyi hivyo kwa sababu ni mila ya kufanya hivyo na kwamba tunaweza tukafanya hivyo vyovyote vile tutakavyo. Lakini maandiko matakatifu yanatuonya sana, yanatuamuru kwamba maisha yetu yakaweze kuendana na mwenendo wa kimungu, kuendana na utakatifu, kuendana na utiifu, ya kwamba ili tukaweze kuwa salama mbele za Mungu, tukaweze kuwa salama katika mwendo wetu na uhusiano wetu na Mungu, lazima maisha yetu ya kila siku yawe maisha ya utiifu, yawe maisha ambayo ni ya kulitii neno la Mungu na maisha ambayo ni ya uaminifu, ili kwamba tusimame mbele za Mungu tukiwa salama. Hivyo basi tutaanzia pale kuangalia mambo machache ambayo tuliyaona na tuunganishe na kile cha leo ambacho tutakuwa tunakiangalia. Leo tutakuwa tunaangalia kuhusu kuungama na kutubu katika maombi. Kuungama na kutubu katika maombi. Haya tutakuwa tunayaangalia leo, lakini tunaunganisha na ile sehemu ambayo tuliitazama juzi. Na kama tulivyoona kuwa maombi na maisha yenye utii na utakatifu ni jambo linaloenda pamoja, hivi kwamba Mungu anajali sana mioyo yetu wakati tunapoomba, kiasi hata anasema katika waraka wa kwanza wa Yohana 3:21 na 22 ambayo tulisoma juzi na tusome leo mahali pale ili tuone Bwana anasemaje kuhusiana na maombi. Yohana wa kwanza 3:21, 22.
21, 22. Wapenzi, mioyo yetu isipo tuhukumu, tuna ujasiri kwa Mungu, na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pake.
Anza tena.
Wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri kwa Mungu, na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pake.
Anasema, anaanza na kusema wapenzi, Alafu anageukia sehemu nyingine ya muhimu sana ambayo tuliitazama juzi kuhusiana na maisha ya utakatifu, maisha ya kumcha Mungu na kumtii Mungu katika mwenendo wetu wa kila siku. Anasema, wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu. Sasa anaanza na neno isipotuhukumu, akiwa na maana mbili kwamba yaweza kutuhukumu pia, yaweza kutuhukumu kwa sababu, na pia yaweza isituhukumu kwa sababu. Anasema isipotuhukumu tuna ujasiri kwa Mungu, na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yampendezayo machoni kwake. Sasa anaendeleza kutufahamisha kwamba mioyo yetu isipotuhukumu, lakini anatueleza ni nini ambacho hakiwezi ama kinafanya mioyo yetu isituhukumu. Lakini kabla hajafika huko anasema isipotuhukumu tuna ujasiri kwa Mungu. Anamaanisha wakati mioyo yetu inatuhukumu hatuna ujasiri kwa Mungu. Hatuwezi kuingia mbele za Mungu katika maombi. Kwa nini? Kwa sababu mioyo yetu yatusuta, mioyo yetu yatuhukumu kwa sababu ya maisha yetu ambayo si matakatifu, maisha ambayo si masafi, mienendo ambayo si safi mbele za Mungu. Tunapoingia mbele za Mungu hamuna ujasiri, hamna maneno ya kusema, twaishiwa, maana mioyo yatusuta. Yeye anasema mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri, na anasema na lolote tuombalo twalipokea kwake. Kwa nini? Kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pake. Sasa kwa nini mioyo haiwezi kutuhukumu? Kwa nini mioyo isituhukumu? Anatuarifu Yohana ya kwamba mioyo haituhukumu kwa sababu kwanza twazishika amri zake, pili twayatenda yampendezayo machoni kwake. Kwa hiyo wakati twaishi maisha yapendezayo machoni kwa Mungu, wakati twalitii neno la Mungu, Yohana anatupatia ushahidi ya kwamba mioyo yetu haitatuhukumu mbele za Mungu, hivyo kwamba tutakuwa na ujasiri mbele za Mungu. Anamaanisha nini? Anamaanisha ya kwamba wakati maisha yetu ya kiimani, maisha yetu ya wokovu si safi mbele za Mungu, hatuna ujasiri wa kusimama mbele zake. Na wala si kwamba hatuna ujasiri tu, kwa sababu ya kutokuwa safi kwetu, anasema tusitarajie chochote kwa nani? Kwa Mungu. Hatuwezi kutarajia Mungu aligeuze sikio lake kutuelekezea sisi wakati mioyo yetu yatuhukumu. Asifiwe. Ingawa basi tuliona pia kuwa hii haimaanishi kuwa Mungu anasikia maombi ya watakatifu tu peke yake, yaani wale watu ambao hawana doa. Kwa nini? Kwa sababu juzi tulisema ya kwamba kama ingekuwa hivyo basi Mungu asingesikia maombi ya mtu yeyote ila Yesu peke yake. Maana ndiye mwanadamu ambaye aliishi hapa duniani akiwa hana doa, hana dhambi, hana mawaa, akiwa msafi bila kasoro yoyote. Maana maandiko yanatupatia sisi ushahidi ya kwamba hakuna aliye mkamilifu. Tuangalie ushahidi huo katika Yakobo, barua ya Yakobo 3. Anasemaje? 3:2.
Yakobo 3:2. Maana
Twajikwaa.
twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo mtu mkamilifu, awezaye kuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu.
Kwa lijama. Anasema maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Alafu katika yale mambo mengi ametoa moja ambalo ni kwa maneno. Lakini ushahidi anaotoa hapa Yakobo anasema Wanadamu wote wana asili moja katika mwenendo wao wa kila siku. Kuna tabia ama kuna asili ya kujikwaa katika maisha ya kila siku. Na katika yale mambo mengi anatoa moja tu, anasema maana kama mtu hawezi ama kuna mtu ambaye hawezi kujikwaa katika kunena kwake, basi huyo anaweza kuwa mkamilifu sana na anaweza kuongoza mwili wake wote katika mambo yote kama kwa lijamu. Anamaanisha nini? Anamaanisha kwamba katika maisha ya wanadamu kuna asili ya dhambi ambayo yakaa ndani yetu. Ijapokuwa Bwana ametuokoa, ametukomboa, lakini ile asili ya dhambi yakaa ndani yetu, na kwa sababu yakaa ndani yetu, sisi sio wakamilifu. Sawa? Lakini hili lahitaji kuelezwa vizuri. Lahitaji kuelezwa vizuri. Hebu tumsikie Yohana katika waraka wa Yohana wa kwanza 1:8 anasemaje?
1:8 nasema hivi: tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu.
Anasema tukisema kwamba hatuna dhambi, twafanya nini? Twajidanganya wenyewe. Yaani wakati ufike na ujione kwamba wewe basi una dhambi kabisa. Hata waweza jipiga kifua navyo na ukamwangalia mwingine ukamwona huyu ni mwenye dhambi sana, afadhali mimi. Biblia inakwambia wajidanganya mwenyewe. Akisema anamaanisha nini? Anamaanisha hamuna hata mmoja asiye na dhambi. Sisi wote tuna dhambi. Sisi wote tuna dhambi. Kwa hivyo tuna dhambi katika maisha yetu ya kila siku. Kila wakati ndani yetu sisi tuna dhambi. Na kama tuna dhambi na Mungu twahitaji atusikie, twahitaji uhusiano mzuri na yeye. Amesema kuweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Basi sisi waumini wa leo tutakuwaje watakatifu wakati Biblia inatuambia kwamba sisi si wakamilifu? Asifiwe.
Amen.
Sikiza, Paulo anatuambia katika Warumi 7, anasema ndani yangu mna dhambi, yakaa dhambi hiyo ndani yangu, na dhambi inayokaa ndani yangu yaufanya moyo wangu wataka kufanya kile kilicho kibaya pekee
Yake.
Ijapokuwa najaribu kung'ang'ana katika maisha yangu ili nifanye yale yampendezayo Mungu, natamani sana kumpendeza Mungu, natamani sana kutenda matendo mema yapendezayo Mungu, lakini kwa sababu dhambi yakaa ndani yangu, najipata yale nipendayo nitakayo kufanya kwa ajili ya Mungu siyafanyi, na yale nisiyotaka kufanya maana yamchukiza Mungu nayafanya. Ndivyo Paulo anasema katika Warumi 7. Kwa hivyo ndani yetu hamuna wema, ndicho anachokimaanisha, hamuna chema ndani yetu. Dhambi iliumiza, iliharibu maisha ya mwanadamu, kwamba mwanadamu si msafi. Asifiwe. Swali ni tufanyeje basi? Tufanyeje kama sisi tuna dhambi namna hiyo, na Mungu anasema kwamba tuwe watakatifu kama yeye? Maana mwenendo wetu wa kila siku na usafi wetu wa kila siku watufanya tuwe na uhusiano mzuri na Mungu, na sisi si wasafi. Swali, tufanyeje ili tuweze kuwa na uhusiano na Mungu wetu? Waebrania 9:14 anatujibu, anatusaidia angalau. Anasemaje?
Waebrania
9:14.
14 basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, tawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai.
Anasema katika B, aya hiyo B, tutaanza hapa. Anasema alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mupate kumwabudu Mungu aliye. Sasa Waebrania hapa angalau wanatutia moyo ya kwamba usisahau twajifunza kuhusiana na kuungama na kutubu dhambi katika maombi. Sawa? Twaja hapa sasa hivi twazunguka ili twalenga hapa. Sasa tatizo letu ni kwamba twahitajika kuwa safi mbele za Mungu katika maisha yetu ya kila siku, na tumeona kwamba hilo uwezekano huo ndani yetu ni haba. Utiifu wetu katika neno lake ni haba. Kile tunachotaka kufanya ili kumpendeze Mungu pia hatuwezi kufanya kwa ukamilifu. Bwana anatutia moyo, anasema kwa sababu Kristo alijitoa nafsi yake, damu yake ina kazi ya kutusaidia sisi pia. Inatusaidia nini? Yatusaidia kutusafisha dhamiri zetu. Kumbuka waraka wa Yohana ametuambia habari za mioyo yetu inayotuhukumu. Ni mpaka itakapokuwa haituhukumu ndiyo twapata ujasiri wa kukifikia kiti cha enzi cha Mungu katika maombi. Sasa mioyo yetu yatuhukumu kila mara. Maana ni kweli haujazini, lakini umekasirikia mwenzako. Maandiko anasema ni dhambi. Yesu Kristo anasema imenenwa ya kwamba usiue, lakini mimi ninasema mtu akimkasirikia mwenzake tayari amemuua. Kwa hivyo mtu ambaye anakasirikia mwenzake akifika mbele za Mungu, hukumu atakayopewa atapewa hukumu sawa sawa na aliyeua kulingana na Kristo. Sasa dhambi hizo zatembea, zaishi ndani yetu katika maisha ya kila siku. Twaishi nayo, twakasirika, twanuna. Mara ngapi umenuna? Umenuna mara ngapi? Hata huenda jana ulinuna, juzi ukanuna, huenda asubuhi ukija kanisani umenuna kwanza mpaka ukafika hapa mlangoni, alafu hapa ndo ukajifanya kidogo nitabasamu. Lakini umekuja njia yote umenuna, hata wengine wamekusalimia huko salimia. Dhambi yakaa ndani. Lakini maandiko yanatutia moyo ya kwamba damu ya Yesu Kristo ina kazi ya kusafisha dhamiri, mioyo yetu, dhamiri zetu, kusudi anasema ili tuweze kumwabudu Mungu aliye hai. Lakini bado kuna swali, ya kusafishaje hii damu? Je, ukienda ukitenda dhambi huko ya kusafisha tayari, hata ukija msafi yafanya hivyo? Maana kama yafanya hivyo basi tuhuru kutenda dhambi. Maana ukienda ukijitwika dhambi lako, hata ukifika nyumbani usafi, maana damu ya Yesu ishakusafisha tayari, safi. Kesho urudi huko katende lingine. Hapa yafanyaje kazi katika maisha yetu hii? Kumbuka juzi tulisoma waraka wa kwanza wa Yohana 2:1 na 2. Yasemaje?
Waraka wa kwanza wa Yohana.
2:1 na 2.
Watoto wangu wadogo,
Watoto wangu wadogo.
nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Mstari wa pili.
Endelea.
Naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote.
Twende pole pole. Kwanza mwandishi wa kitabu cha Yohana anaanza, anasema watoto wangu wadogo. Sisi mbele za Mungu ni kama watoto. Kila muumini aliyemwamini Yesu Kristo ni mwana mbele za Mungu. Sawa?
Sasa anaandikia wana wa Mungu na anasema watoto wangu wadogo, na waandikia haya ili msitende dhambi. Kwa hivyo kwanza anaanza na kuiweka marufuku kwa muumini kutenda dhambi ni marufuku. Maisha yetu hayatakikani kuwa maisha ya dhambi. Maisha yetu yanaelekezwa na Mungu kwamba yawe maisha masafi. Tunaposema masafi, si kwamba hujikungwai katika neno, weza jikungwaa katika neno. Si kwamba huwezi kosana na jirani, weza kosana na jirani. Asifiwe.
Amen.
Hata kuiba. Waokofu wangapi ni waizi?
Wengi sana.
Waokofu wangapi ni waizi?
Wengi.
Kwani mpaka ukavunje benki ndio uwe mwizi? Ha? Wakati mwenyewe hayuko na umeishiwa na chumvi na umeenda kuchukua, ukaja ukaweka mbogani mwako. Si umemwibia mwenzako? Wakati unaanika, mwenzako ameanika nguo na wewe ukaanika hapo, halafu ukichukua zako ukachukua na pegs moja zake na hutarudisha. Si wizi huo?
Ndio.
Si wizi huo?
Ndio.
Wizi. Ha? Wakati umepewa mapeni ya wenzako uyaweke ama uyapeleke mahali na ukule 100 za kuhesabu, halafu hizo 100 zisirudi, si wizi?
Ndio.
Labda huko hutanielewa vizuri. Hutanielewa vizuri. Unajua nikisema wizi, wakati mama Joy hapa ashikwe na polisi kwa sababu hana mask. Sawa? Na upigiwe simu, njoo, njoo mbio, mama Joy njoo mbio, Joy ameshikwa kwa nia. Na mbio ukifika pale polisi anakwambia angalia wazee, 200 tumwachilie ama utampata kotini kesho. Utafanyaje? Unatoa 100, ni dhambi. Wajua hivyo? Jehanamu moja kwa moja, maana unaitwa ufisadi, rushwa.
Sawa.
Tunafanya dhambi mara ngapi sisi kwa kila maisha ya kila siku? Maana sheria na uhalali wa kiokofu inamaanisha hivi: muache aende jela akaweze kuandikiwa mashtaka, uende ili sheria ichukue mkondo wake, alafu wewe upambane na mkondo wa hiyo sheria, alafu hapo unatoka ukiwa mwenye haki. Umelipa faini shilingi 40,000 kwa sababu umeacha hukutaka kutoa shilingi 200. Ndio haki. Ndio haki hiyo ya Mungu.
Hiyo ndio haki. Yes.
Ndivyo anavyoamuru Mungu. Lakini tutafanya sisi hayo?
Hatuyafanya. Watoa 200.
Fred, ni mara ngapi umeshikwa na bila maski pale kazini kwako wewe na ukatoa shilingi 200? Mwenye dhambi mkubwa huyo. Hii ni kumaanisha maisha yetu ya kila siku ya in fact mpaka mtindo wa nchi yenyewe, wa ulimwengu. Hiyo system ya dunia yenyewe imetengenezwa katika asili ya kutuelekeza katika dhambi. Leo dhambi yatawala katika maisha yetu ya kila
Yes.
Sasa huyo anasema msitende dhambi, ni marufuku. Kwa hivyo wewe mwokofu, inamaanisha katika mwenendo wako kila siku, maisha yako kila siku, unapoishi, kazi yako ni kumulika, macho yako yanamulika ni kipi kisichompendeza Bwana nisikifanye.
Yes.
Hivyo ndivyo anachomaanisha, msitende. Mnakuwa makini. Ukienda unasikia mama anakuita, hebu njoo nikudokezee kidogo. Ukisonga hivi unataka kusengenya na mwenzako, unamwambia mama, ni masengenyo hayo, utanisamehe, Mungu akubariki. Unajaribu kutafuta ni lipi lisilompendeza Bwana. Maana maandiko yanasema watoto wangu wadogo tufanye nini?
Tusitende dhambi.
Msitende dhambi. Na kama ni msitende dhambi, hiyo ni amri yatoka wapi? Kwa Mungu, yatujia sisi moja kwa moja. Yasema ni kama vile mtu ambaye anaingia msitu ambao una nyoka. Anaendaje? Taka kinipata kinipate. Anafanya hivyo? Anaenda makini. Makini, akisikia vitu.
Yaani yuko makini, ikiwezekana aingie msitu huo na atoke msitu huo akiwa huu ulimwengu ni msitu wetu sisi tuko na una nyoka wanaoitwa dhambi.
Salama. Dhambi.
Lazima tuwe makini. Maandiko yanasema msitende dhambi. Na si hivyo tu, anaongeza msumari katika mlango wa 3 aya 9. Anasemaje?
3:9.
Anasemaje?
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu.
Hey. Yaani anatia msumari. Anasema kila mtu ameweka kando wanyama, miti, maana hao si watu. Lakini kila mwanadamu ambaye amefikia mahali akazaliwa na Mungu, akazaliwa mara ya pili, amemwamini Yesu Kristo ni mwokovu, anaenda mbinguni, anasema yeye huwa hatendi, yani asili yake hatendi. Yani tuweza kusema hivi, ni kama vile twasema, yani huo mnazi kama ni mnazi kweli lazima uzae. Hilo halibadiliki. Hakuna siku utaenda pale uone tunguja. Ukienda pale, maana ni mnazi, na mnazi wazaa asili yake, utapata nini? Ukienda kwa mwembe, ukifika pale utaona tundukula, utaona maana asili yake ni kuzaa asili ya mwokovu, asili yake aliyozaliwa nayo na Mungu, anasema hatendi, ndio asili yake.
Dhambi.
Yaani mtu akija kuangalia hivi anaona mtu asiyetenda dhambi, maana amezaliwa na Mungu. Na anaendeleza maneno, anasema kwa sababu, anatoa sababu, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake. Anasema wale watoto wa Mungu ambao ndio uzao wa Mungu hawatendi dhambi kwa sababu moja. Kisa cha kwanza ni kwamba wao wanakaa ndani ya huyo Mungu mwenyewe, kama Yesu alivyosema, kaeni ndani yangu na mimi ndani. Anasema hawatendi dhambi kwa sababu uzao, kile kizazi cha Mungu chenyewe hakipatikani huko kwa Ibilisi, kinapatikana ndani ya Kristo. Na anasema kwa sababu hapatikana ndani yake wala hawezi, anasema kwa sababu hiyo hawawezi kutenda dhambi. Hawawezi kutenda dhambi. Maana kutenda dhambi kwa mtu kama huyo ni kama kusema mbuzi ifanye wa wa wa, lazima awe ni mbwa. Ama ushawahi kusikia kuingia boma wewe ukasema wa, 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 ukifanya hivi ni kondoo? Ushawahi? Kila ukisikia wakifika karibu ni kina nani? Asifiwe. Anasema hivyo huyu. Sasa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Hii ndiyo ripoti ya waumini atupayo Yohana. Ndiyo ripoti gani yetu sisi watu wa kuokoka? Wewe ukisema nimeokoka, waamaanisha hiki.
Yes.
Hiki ndicho namaanisha. Unasema sitendi.
Dhambi.
Sasa utajijulisha mwenyewe kwamba vile ulivyosema ni kweli ama si kweli. Maana Yesu alisema msiwafatefate, waangalieni nini?
Matendo.
Matunda. Matunda ya maisha. Sasa sisi, oh, Musa umeokoka. Oh, hutendi dhambi ndugu, eh? Okay. Sasa ngoja tubaki na wewe miezi miwili. Mwezi wa kwanza. Wajifanya, maana kujifanya sisi twajua sana. Jifanya twajua sana. Mwezi mmoja na nusu. Bado wajifanya. Na sisi twakupenda, tumetoa mili na mali, roho zetu zote, ni kila mmoja ni Musa, Musa. Uona hapa nimepata kibali. Mara kusikia ametongoza mwanao, najua aliendi mbinguni. Hili ni moja ya gumu katika magumu tulionayo.
Ndiyo.
Sasa matunda ya sanda kutu Kutujulisha hiki ni kitu gani? Ha? Oh. Tulia hivyo. Haya, tulia hivyo kwanza. Maana wewe ushaanza. Asifiwe.
Amen.
Lakini basi ajabu ni kwamba kuna neno hapa laendelea katika huu waraka wa kwanza wa Yohana 2. Kuna neno laendelea. Hajamaliza. Ameweka marufuku ya kutotenda dhambi. Aliposongea pale mbele akagongomeza msumari ya kwamba hapa hawezi kutenda dhambi. Kwa nini? Wamezaliwa na Mungu. Lakini kuna neno laendelea. Kuna neno laendelea. Anasemaje?
2.
Endelea hiyo ya kwanza.
Mstari wa kwanza.
Ya kwanza.
Na kama mtu akitenda dhambi,
Na kama mtu akitenda dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi.
tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki.
Anasema hivi. Na kama iwapo. Sasa kile anachokirejelea katika ile sehemu ya pili ya ile aya, anakubaliana na Warumi ya kwamba dhambi yaishi ndani yetu. Anatuambia uwezekano wa kutenda. Asifiwe.
Amen.
Lakini anaposema uwezekano wa kutenda upo, Wagalatia 6:1 anaiweka vizuri angalau. Anasemaje? Wagalatia 6:1 angalau anaiweka vizuri ili tusije tukasema ewa uwezekano upo.
Galatia 6:1. Ndugu zangu, mtu akigafilika
Ndugu zangu, mtu akigafulika tosha.
katika kosa lolote.
Mtu akifanyaje? Mtu agafulikaye mwamjua nyinyi? Mtu ambaye amemenya tonge, lengo lake hili tonge si lianguke chini, niliingie wapi? Mdomoni. In fact amelitengeneza vizuri na amepiga kile kitofu, kwa sababu supu imetengenezwa vizuri. Huyu unaweza ukasema na lengo la kutupa hili tonge. Ukiona tonge limetengenezwa namna ile, kusudi lake ni kwenda wapi? Mdomoni, ashibe. Sasa kwa bahati mbaya limetoka kwenye supu laelekea wapi? Mdomoni, likatike lianguke. Kule ndio kugafulika. Asifiwe. Kule ndio kugafulika. Yaani sikuwa nimepanga hivi, vimekuwa hivi. Ngoja nirudi katika mafundisho ya asubuhi. Mafundisho ya asubuhi katika wale waliotajwa, vile vikundi vilivyotajwa vya kufanya dhambi ya uzinifu, kimoja kimesamehewa. Kimoja kilikuwa ni msichana mwanamwali akipatikana shambani na mvulana, na yule mvulana aseme leo ni leo, kitaumana utanijua mimi ni mari gani, mpaka vifanyike vile atakavyo. Huyo msichana tunaweza kusema na atengwe huyo msichana, na atengwe, tunaweza kusema hivyo, maana Mungu mwenyewe alishamusamehe akasema huyo hawezi kuhesabiwa. Najaribu kueleza maana ya mwokofu kutenda dhambi. Kutenda dhambi kwa mwokofu si hello. Basi mama hataki nitoke wewe. Mama huwa hataki kabisa yuko, lakini ngoja nitajaribu. Lakini pia unajua ni dhambi. Musa wewe Musa. Haya basi ngoja giza liingie. Huyo ni mtu ambaye ni mgeni wa jehanamu moja.
Ndiyo.
Ni mtu ambaye anapanga mipango aifanye. Ndio maana hata anaangalia sehemu zile za kujihadhari. Sima hupikwa kuanzia saa 2, lakini siku hiyo itapikwa saa 11 ili watu wale mapema, kizitu kichemba kilale. Hii ni grupu ya kuzimu. Alipe.
Amen.
Amen.
Sasa Wagalatia anatuambia mtu akigafulika, anazungumzia watu ambao wanajipata wametenda dhambi wasiokusudia kutenda. Watu waendao mbinguni kujikwaa katika dhambi. Asifiwe.
Amen.
Hujipata. Uwe ujazikwala uwe berero uzavihen. Machero uye kuko uzavihen ukazikwale kahe. Uhondo ukazikwale kahe. Hata kitumbo utazikwala tu. Palaje we.
Hiyo.
Anasema mtu akijikwaa mwenzenu, ndugu yenu, mpendwa wenu, muumini mwenzenu akijikwaa katika kosa lolote. Aliposema lolote, alimaanisha kwamba kuna uwezekano wa mtu kujikwaa katika mambo mengi, sawa? Lakini alimruhusu Paulo aweke wazi katika Wakorintho, akasema dhambi zote ni nje ya mwili, lakini ya zinaa, ya uasherati ni ndani ya hakuna hata mwengazi palaye hiyo ujazipala labda uje ujazikwala sasa kuna kigulu kitatoka.
Mwili.
Ni nini anamaanisha hapa? Anamaanisha ingawa tunaye muombezi, maana amemalizia katika ule waraka wa kwanza wa Yohana 2 akasema mtu akitenda dhambi, uwezekano upo na mtu anaweza kujikwaa katika dhambi. Basi mtu ikifikia mahali amejikwaa katika dhambi, tonge limekatika likaanguka, hakutarajia mwenyewe alikuwa anasukuma mdomoni, lakini limekatika likaanguka. Anasema tunaye
Mbezi.
kwa ajili ya makosa kama hayo. Bwana yuko anasubiri makosa kama hayo ya watu wake kujikwaa, ili ayashughulikie mbele za Baba, ayashughulikie mbele za Baba.
Yes.
Asifiwe.
Amen.
Anayasubiri. Mwanangu, nao moyo wa utakatifu ni kama vile wewe na mtoto wako uliyemzaa. Unajua kabisa huyu mtoto lengo lake ilikuwa si kuvunja sahani. Ni mtoto ambaye kila siku anaosha vizuri, zinatakata vizuri, kila siku kila kitu anapanga vizuri kwenye kabati, ukija kila kitu ni safi. Lakini kwa bahati mbaya leo umepata sahani moja imevu. Mzazi mzuri, hata kama utamkemea mtoto, lakini utakuwa unaelewa kwamba si kawaida, ni bahati mbaya tu amejikwaa mahali, mkono umeteleza. Kawaida hata mtu mzima anaweza kuteleza na kikombe kikavunjika, sahani ikavunjika. Lakini ukiona katoto kanachukua hicho kikombe anatoa kingine, anaitwaje yule ngolo? Chibume. Utasema chibume wewe, utasema chibume, chibume wangu, vunja kingine. Sasa hapa tunataka kumalizia tuseme hivi, kwa sababu tumeona kwamba kabisa katika maisha yetu uwezekano wa kutii kikamilifu mbele za Mungu hamna, kwa sababu ya asili ya dhambi inayokaa ndani yetu. Katika hali ya maisha ya kila siku munayo sehemu ama munao uwezekano wa kujikwaa. Ndiyo pale sasa katika maombi yetu Bwana anatuamuru katika Yohana huyo huyo 1:9.
Yohana wa kwanza 1:9.
Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atatuondolea dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote.
Anaposema kwamba tunaye muombezi anayetupatanisha na Mungu tunapotenda dhambi, lazima jambo fulani liwe litafanyika katika maisha yetu. Si kwamba yuko yeye akisubiri sisi tujichafue na maisha yetu ya kila siku, maana yupo. Hapana. Katika kujikwaa katika mienendo yetu ya kila siku, maandiko yanatupatia suluhu tena. Bwana yuko, lakini sisi nasi twadaiwa. Anasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu. Sasa maisha yetu sisi ama usafi wetu sisi mbele za Mungu, ndiyo mioyo yetu isituhukumu mbele za Mungu, yamtegemea nani? Yesu Kristo. Kwa nini? Hatuna utiifu wa kutosha. Twapenda katika mioyo kuwa watakatifu, twapenda katika mioyo kuwa waaminifu mbele za Mungu, twapenda kuzitii amri za Mungu wetu, twang'ang'ana tuwezavyo, lakini mara twajipata hata mimi mara nyingi na jipata nimekungwa. Mara ngapi nimekwazika hapa kanisani? Hapa kanisani, si huko. Hapa nakwazwa hapa hapa. Tena kwa tuna nini? Kwazwa hapa mpaka natoka hapa niko vinjenje. Sikia nitapika halitoki. Ni wewe na mimi tumeyafanya hapa nikakwazika. Lakini angalau maana Biblia imesema jua lisizame ukiwa bado umekasirika. Nafanya kuliotea. Sema haya imetosha. Sije tukaenda jehanamu. Anasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni anamaanisha nini? Anamaanisha kwamba ni vyema tunapoomba, kwa sababu utiifu wetu na usafi wetu, uaminifu wetu ni haba, katika maombi yetu ya kila siku tuziungame dhambi, tuziungame. Kuungama dhambi ni nini? Kuungama dhambi. Kuungama dhambi ni nini? Kuungama na kutubu. Hapo tunataka tumalizane na hapo, halafu tuseme hewala, maana leo ni pakaliwe mbuzi. Kuziungama dhambi na kutubu nini?
Acha nikieleze. Kuziungama ni kama kukubali kuwa umetenda dhambi.
Tosha. Hamna neno lingine zaidi ya kuungama dhambi ni kukubali ile dhambi ambayo umeitenda. Kuungama si kama waona nimekukosea basi nisamehe, kama waona nimekukosea wewe nisamehe. Huko si kuungama dhambi, maana hata wewe mwenyewe hujaona kama umekosa. Lakini kuungama ni kuziona kwanza, halafu kusema hii ni dhambi, nimetenda dhambi, na kukubali mbele za Mungu, na si mbele za Mungu, na mbele za watu. Ndio kuungama dhambi. Wakati Mungu anasema ungameni dhambi, hamaanishi uende ukatende huko alafu huko kwa Mungu tayari. Sisi tukija kuuliza wahenda, wahenda, kuungama dhambi ni tukija tukuulize Musa, twasikia juzi ulipatikana ukiiba shilingi 500 dukani kwa Kera. Unasema nani? Niliiba hiyo pesa, naomba msamaha. Ulipatikana usiku wa saa 2 umeshikwa mkono kule soko mjinga. Nilipatikana usiku wa saa 2. Nilikuwa nimeshikwa na kijana fulani mahali fulani wa kwa fulani. Ndio kuungama dhambi huko. Si ni nani yule kijana? Alisema nisimuseme. Si kuungama dhambi huko. Kuungama dhambi ni mchungaji, Ulikula sadaka? Nilikula 10,000.
Kweli kabisa.
Jameni, sameheni, nilikula sadaka wenyewe. Ndio kuungama. Sasa kuanzia pale ndio sasa maendeleo ya kutafuta msamaha yanaanza.
Yanaanza, yes.
Msamaha hauji na mtu bado hata hajui kama amekosa ama hajakosa. Kama maona nimekosa basi nisameheni, ndio kusema nini? Sasa Kristo anasema tukiziungama dhambi, yani anasema yeye ni mwaminifu atatuondolea dhambi zetu, lakini kwanza anaanzia hapa. Si kwamba yeye ni mwaminifu tukitenda anaondoa, tukitenda anaondoa. Hapana. Kama hutaki kuziungama dhambi zako, ziache na hizo ni zako mwenyewe hizo. Utaenda kuzungumza, zitakuzungumza jehanamu. Tapiga story nazo huko jehanamu. Hizo ni zako, siri yangu. Lakini yule ambaye hana haja na dhambi moyoni mwake, aliyezaliwa na Mungu, maandiko anasema anapotenda dhambi husikitika kwa ajili ya kumkosea Mungu, na hiyo inamsukuma. Ajabu ni kwamba sijawahi kuona hata kijana mmoja hapa, mvulana ama msichana, amekuja amesema, mchungaji, nimekuja kutubu hayo niliyofanya juzi hayo. Hamna hata mmoja. Ama ulikuja Musa tu, labda hujatenda. Wamekuwa kuku wanadona dona dona, alafu wafanye hivi, wafute fute, wakija watu Baba wa mbinguni yupi? Nafikiri mzee Kea huyu, si mzee Changera huyu. Watu hawataki kuwa wazi mbele za Mungu. Yesu anasema katika maandiko, mkiziungama dhambi zenu katika zile mnazojikwaa kila siku, ili kuweza kudumisha utakatifu wenu na uhusiano wenu mzuri na Mungu, ili mnapokuwa mbele zake mioyo yenu isiwahukumu ikawapokonya ujasiri mbele za Mungu.
Yes.
Maandiko anasema ziungame, ingia mbele za Mungu, si Baba naomba msamaha na hutaki kuitaja. Oh, wajua wewe vile nilivyofanya. Hapana. Mungu si kiziwi na hapungukiwi. Waingia mbele zake kwa kumaanisha, si kwa kunena ili yaishe urudi huko ukafanye lingine. Ni kubadilika, kubadilika nia, mawazo, mtazamo wako na maisha kwa ujumla. Baba, nimefanya ABCD, mimi Baba naomba msamaha, nimefanya kwa machozi na huzuni mbele za Mungu.
Yes.
Maandiko anasema kwa ajili hiyo yeye ni mwaminifu. Kwa nini neno hili kuziungama na kutubu liliunganishwa mahali pamoja? Kwa sababu kuziungama peke yake bila kutubu haitoshi. Weza ziungama ukaja ukatwambia. Nilipewa Barnaba alipatia ushuhuda wa mshirika wake mmoja. Anasema huyu jamaa alikuwa mzinifu sana pale kanisani. Yaani alitendwa mpaka alikuwa huko kando tayari. Tatenga yupi? Maana alikuwa huko kando tayari. Akizini akija, akiulizwa nakubali tayari. Anasema ni hivyo vyenyewe kabisa, naomba msamaha. Basi hata atalia hapo. Juma lake siku amerudi huko tayari. Akija kuuliza anasema ni hivyo vyenyewe, hivyo vyenyewe. Sasa anaungama huyu mtu. Alikuwa anaungama sana. Lakini kuungama kwake kulikuwa kunamsaidia. Maana mwisho wa siku ilibidi atolewe kanisani. Fukuza wewe, rudi duniani, nenda ukafanye unayotaka. Ni ndugu, mara ametongoza msichana, ametongoza bibi ya mtu kanisani, mara ameshikwa na bibi ya mtu huko nje. Akija ni hivyo vyenyewe mchungaji, hivyo vilikuwa hivyo kabisa. Sasa lakini alikuwa anaungama lakini hakutubu. Sasa ndio maana hapa maandiko anasema tukiziungama na kuzitubu dhambi zetu, yeye ni mwaminifu. Lazima kuungama kwetu Ufuatwe nyuma na badiliko. Neno kutubu linamaanisha badiliko la maisha. Badiliko ni kama vile waenda mbio mbio mbio, alafu afika mahali shimo kubwa, hausemi potelea mbali, alafu una huu mwendo wa huku umekufa na haurudi hapa, waanza mwendo mwingine. Ndio kutubu kule.
Yes. Mm.
Kutubu ni kugeuka na kuacha kabisa kabisa bila hata kufikiria, na unaanza mwendo wa kumpendeza Mungu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya yote ili maombi yetu yaweze kupenya, uhusiano wetu na Mungu wa kila siku uweze kupenya. Jumapili ijayo tutakuwa tunaangalia jambo hili la kutubu na kuungama, jinsi lilivyounganika moja kwa moja na wenzetu ambao wametuzingira hapa, ambao nao wanaweza wakatuzuia maombi yetu asikiwe, ili kwamba tutengeneze mtazamo mzima wa maombi salama, ili unapoingia mbele za Bwana wewe usijidanganye mwenyewe. Wengi wamejidanganya,
Yes.
wengi wamejidanganya. Kulia haya machozi yetu ni sawasawa na mtu ambaye amefika njiani akaona mtu ametema mate. Unaweza simama pale ukipiga ngoja nileteni kamera, maana umeona mate. Si kitu cha maana hicho. Unapita na unaendelea mbele. Watu wengi wanafikiria tukitoa machozi mbele za Mungu basi Mungu anashtuka kule mbinguni, wanangu wanalia, wanangu wanalia. Mungu hana shida na machozi yetu.
Kabisa.
Mungu hana shida na machozi yetu sisi. In fact, maandiko anasema tunahitaji tulie sana, maana siku hiyo kesho Yesu atakuwa na kazi moja ya kutufuta lakini machozi ya haki.
Machozi. Mm.
Si umeenda kujichafua huko, utashikwa na kansa ya koo ufe. Na Bwana yeye anaendelea kwa raha zake kuwahudumia watoto wake wa.
Yes. Kabisa.
Lakini tunahitaji tupate utakatifu na uaminifu mbele za Mungu, tuwe watu watiifu ambao tukiingia mbele za Bwana tuna ujasiri wote ukisema, Baba, tumekuja mbele zako. Lakini Kristo alisema, alitukuza jina lake, pia kwa ajili ya maisha yetu tunasema utusamehe dhambi, taungama mbele za Mungu. Asifiwe. Maombi yasikiayo Mungu si maombi ya masaa matatu mfululizo. Mtu anaweza kuomba hapa masaa matatu mfululizo na mtu akaomba hapa dakika 2, Mungu akasikia maombi ya dakika 2, akakosa kusikia masaa matatu. Maana Mungu hataki kelele ndefu, anataka maombi ya mwenye haki. Anasema maombi ya wenye haki ni furaha kwa Mungu, ni furaha, ni manukato. Na wenye haki ni huu. Kuwa makini katika maisha yako. Wewe kama ni mwokovu, kuwa makini. Chukieni dhambi jameni, chukieni dhambi.
Yes.
Dhambi ya ua. Biblia inasema dhambi ya bembeleza, ya bembeleza. Dhambi haiji ikakutolea jicho. We, njoo nizini. Njoo hapo nizini. Sifanyi hivyo. Dhambi yaja vizuri. Vizuri. Mambo. Alafu kumepakwa blue, kumepakwa red, kumepakwa white, kumepakwa hapo, kumepakwa hapa kama nguruwe.
Yes.
Vipi? Ya kutaka wewe dhambi hiyo nawe kwa. Nakuona. Dhambi ya bembeleza, ya bembeleza, yaja pole pole, yaja pole pole. Musa, kuja kidogo. Dhambi inaonekana kama kitu kizuri sana, eh?
Yes.
Lakini mshahara wake ni kifo cha jehanamu. Kifo. Sasa wewe angalia wewe kwa miaka 20, miaka 30, miaka 50 upate hiyo raha ya kipumbavu, halafu kwa mamilioni na mamilioni na mamilioni ya miaka Umekufa jehanamu, wapiga nduru za mateso milele yote. Fadhali nini? Fadhali ukose hii raha unayoona ni raha chache ya miaka hii 60, 70, lakini milele yote, miaka isiyo na hesabu, ushangilie mbele za Bwana. Sikiza, Biblia inasema uzuri ulioko kule mbinguni, macho yetu hayajawahi kuona uzuri kama huo hapa duniani, masikio yetu hayajasikia sifa iliyoko katika hiyo, wala akili zetu hazijafikia kiwango cha kuwaza uzuri ulioko mbinguni.
Mm.
Sasa wewe utaukosa uzuri kwa sababu ya ubaya.
Mm.
Ubaya. Jamani, tumpende Mungu. Tumpende Mungu, tujitoe kwa Mungu, tuwe na uhusiano mzuri na Mungu. Mungu ndiye wa kukimbilia, Mungu ndiye wa kukaa na yeye, Mungu ndiye wa kupendwa, Mungu ndiye wa kusikilizwa. Na tukimpenda Mungu, wapendwa, kumtii Mungu si kitu kigumu. Mtu mpendaye kumtii si kitu kigumu.
Yes.
Wewe ona msichana ambaye amependa mume, mzazi utababa hapo, mwanangu yule si wa kuoa yule. Baba, karne ya kuchaguliwa waume imeisha, eh? Unasikia? Sasa tuko digitali, nijipende mwenyewe, unasikia? Utababa hapo watu waende, maana ni digital. Sababu unajua nini? Wimbo ulio bora unasemaje?
Nitie kama muhuri moyoni,
Moyo.
kama muhuri juu ya mkono wako, kwa maana upendo una nguvu kama ahera.
Kama anasema upendo una nguvu kama
Ahera.
na
Wivu ni mkali kama moto.
kama moto. Tukimpenda Mungu hivyo hivi, yani upendo wetu kwa Mungu uwe na nguvu kama ahera, dhambi itakuja ikunusenuse, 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 alafu itoke iende. Imeshikwa na
Yes.
imeshikwa na. Asifiwe.
Amen.
Dhambi haikulazimishi kuitenda, dhambi waitenda kwa hiari.
Mm.
Ndio maana tunahukumiwa, maana tunatenda dhambi kwa hiari.
Mm. Yes.
Lakini kama wampenda Mungu, itakuja mara ya kwanza, itakuja mara ya pili, itakuja mara ya tatu, itasema yule achaneni naye, na kuwa sawa. Tusimame.